Hasani ameniachia zawadi zenu. Ameniambia mimi ndo niwape. Na hii yote ni kwa sababu nyinyi mlinifanyia mimi ukarimu. Hivyo Hasani ameomba mimi ndo niwapatie nyinyi zawadi. Je, mko tayari kwa ajili ya zawadi? Sawa. Sawa. Kabla ya zawadi, ni vyema kwanza mkaelekea huko alikowaambia Michael. Mkirudi nitawapa zawadi zenu.
Anasoma kawewe juzi ananiharakisha mimi. Kuna kitu anakitafuta kumbe anaenda kudanga na bwana wangu. Tumefika au bado?
Hapa.
Wako wapi sasa?
Mimi nimewakuta hapa. Nimemkuta mchumba wako na yule Lei Cute mmoja kasimama hapa mwingine hapa. Sasa mimi ningekwambiaje maneno ya uongo?
Unajua Joanita rafiki yangu sasa hivi umekuwa mbea. Yaani umbe wako umekuzidi. Au unamtaka bwanangu?
Imekuwa hayo shoga yangu.
Yaani umenitoa wangu wangu huko nyumbani. Nimemwona bwana wako sio na Lei. Sasa nakuja unaniambia walikuwepo hapa, wako wapi?
Kwa shoga yangu mbona uniamini eh?
Eti sikuamini. Naanzaje kukuamini? Na kati watu wenyewe sijawaona hapa. Bwanangu yuko wapi? Huyo Lema yuko wapi? Shida yako umbea umekuzidi. Muone. Limekushuka. Naanzaje kukuamini mimi?
Lakini mimi nimewaona, nilikuwa naelekea zangu sokoni, mimi nimekuwa chizi nikurudie kwako kwamba nimemuona mtu wako hapa.
Sikiliza nikwambie wewe, bwanangu mimi hawezi kufanya mambo kama hayo. Yaani wewe muongo, unataka kunichonganisha mimi na bwanangu au sio? Acha zako bana wewe.
Hiyo alikuwepo hapa. Nimeumbuka mimi jamani. Si walikuwa hapa nao hawa? Wameenda wapi? Kwa saizi shogangu ndo aniamini tena mimi. Junita umeumbuka. Sasa hapa na safari ya sokoni ndo inaishia hapa. Ai!
Oh, siku yangu. Leo siku mbaya kwangu.
Ninyi nani amewaruhusu kuingia na viatu ndani?
Nikiwatazama nyuso zenu naona kabisa kwamba mna mashaka na mna uhakika mnachokifanya. Hivi macho yenu yanawaambia kwamba huyu ni binadamu? Ndivyo mnavyoamini? Huyu sio binadamu. Hili ni gombo. Huyo mmemtafuta hayupo tena hapa, ila amefichwa sehemu mbali. Hata nikijaribu kufikiria siwezi kuona yuko sehemu gani, lakini amefungiwa, yuko mbali sana. Hivi mnajua kwamba hilo tatizo liko ndani yenu? Hili tatizo liko ndani yenu. Anayesababisha hili tatizo yuko miongoni mwenu. Ni wewe.
Ah, mganga. Mimi nahusika vipi na hivi vitu? Mimi nimeokoka mganga.
Ni wewe.
Jamani,
Ah, mke wangu.
sio mimi. Mimi sijui kabisa hivi vitu.
Sasa mbona unashtuka?
Umenitisha mganga.
Ni wewe.
Kaka, sio mimi.
Itakuwa kweli ni huyu.
Itakuwa ni huyu.
Nyie ondokeni. Alafu mimi nitajua nini cha kufanya. Hey! Mwacheni. Huyu mwacheni hapa. Ile nyie nendeni.
Wewe hujui tu. Yaani wewe tukifika nyumbani tunamkuta.
Nimesema nendeni.
Kaka, tunamkuta ndani huyu. Yaani
Nimesema nendeni.
Twendeni, mimi nisaidie kubeba.
Afumanambe kumayayi, afumanam, afumanam, afumanambe kumayayi, afumanam, afumanam, afumanambe kumayayi, afumanam, afumanam, afumanambe kumayayi, afumanam, afumanam.
Huyo tena. Haya, vipi bidada, umekosa mkao? Alafu mbona wangu wangu?
Uko kwenye mkaa panaendeka. Natoka kwenda kufuata mkaa. Nikakutana na bwana wake Vai, yupo na Rehema. Nikabeba kama yalivyo mpaka kwa Vai. Vai wewe mpaka mbona muona. Kufika kule wale mabwana tusiwakute. Vai kanichenjia, kanibadilikia, kanichamba, kanisuza, nikaniacha mweupe.
Wewe naye shoga yangu umezidi. Haya, baada ya kuliona pale, ukalichukua titi mpaka kwa muhusika. Haya, wale wakinini wakiachana, wewe unafaidika na nini?
We tena.
Sio mie tena, unajua ni wewe. Huku ukipita ni wewe, ukipita kule ni wewe. Ukipita huku dada ni wewe. Kwani kila mtu akuongelee wewe? Wewe nao umezidi mwenzangu waka, huyu yake unajishikilia bana.
Niache
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi.
Yeah. Yaani wewe kaka yako kumbe alikuwa anaweza hivi vitu. Siku zote utuambii.
Mimi nilikuwa simwamini.
Ah.
Tungekuwa tushamaliza tatizo muda sana.
Lakini niwashukuru nyinyi ndugu zangu, maana mmenipambania sana. Yaani hapa natamani kuimba Kilugha.
Imba.
Mayo galichegena baba galichegena iya iya wengwe seba kojiwe wabeja baba wabeja. Kiukweli na furaha sana.
Na wewe imba hata kidogo.
Yaani kwa jinsi nilivyo na furaha, hata na furaha sana.
Jamani, pia awali ya yote, yani ni vyema tumshukuru Mungu pia kwa hichi.
Kwa kweli.
Huu mtihani sio mtihani mdogo.
Yeah.
Ni kitu kikubwa tumekipitia na tunamshukuru Mungu pia tumeweza kupata solution.
Natamani hata nipate ugali nile.
Mke wangu
Huyu anaweza kula, bibi atasema atakula kwa hii fani nilionayo. Ah bwana.
kwa kweli mimi ugali sitaki.
Unataka nini?
Nataka wali na samaki.
Basi usijali. Jambo limeisha hilo.
Sasa mke wangu, mimi naona twende nyumbani.
Basi mimi mwenzenu hapa sina muda wa kupoteza. Na mimi nenda zangu nyumbani, sijui nitawajibu nilikuwa wapi siku hizi zote tatu, sijui hata haieleweki.
Kaka yako atakutetea. Sawa. Kwa hiyo
Twendeni tusisubiri, maana linaweza likatokea jingine tena tukiendelea kubaki.
Yaani huu mtu, huu mtu, huu mtu, huu mtu.
hivi ndo.
Ah, poleni sana.
Asante.
Eh?
Asante.
Ah, sawa sawa sawa. Ah, bila shaka mmepata nafuu huko mlikoenda, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah, sawa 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 sawa. Aya, twende ndani basi.
Ah, mjomba. Si tuna haraka kidogo.
Eh?
Nakwambia sisi tuna haraka kidogo.
Ah, kuna sehemu mnawahi.
Ndio.
Sawa sawa. Ah, ndovu avile wima, pasi gani kutitima. Aje apite sisimizi, atikise nyantitima. Hii itakuwa ni maajabu, ni sawasawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Msemo huu una maana gani? Nisiwachoshe. Huu usemi hauna maana yoyote ile. Ah, twendeni ndani.
Mjomba bwana, si tuna haraka, kuna sehemu tunaenda, tutarudi baadaye.
Eh?
Sisi tuna haraka, kuna sehemu tunaenda, tutarudi baadaye.
Ah, sawa.
Nasikii vizuri.
Ila sawa. Mimi naomba niwatakie safari njema. Laiti kama mngelijua yajayo yanafurahisha, msingekubali kuondoka. Mkiondoka mtajuta, na mkibaki mtajuta. Niwatakie safari njema, mwende salama.
Si mimi. Yaani hapa ni sisi wote. Ah, nini hichi jamani? Tulimaliza tu masuala vizuri.
Ya. Ya.
Siku yangu leo, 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 siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo, siku yangu leo, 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 siku mbaya kwangu leo, leo, oh leo. Ah, hivi nijibu shitaka ama niende kwa mganga? Macho yameniva sijui mwafaka, kimenikoma kilanga,